Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mtazamaji wa MCL Talk. Ni mara nyingine tena tunakutana katika kipindi cha kupendwa ambapo tunaalika wageni tofauti tofauti katika studio zetu za Mwananchi Communications Limited na kuzungumza nao kuhusiana na mambo tofauti tofauti yanayohusu ujenzi wa taifa na kulisogeza taifa letu mbele. Kama unavyofahamu, tarehe 24 Novemba mwaka huu tutakuwa tuna uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo wananchi watapata fursa ya kuchagua viongozi wao katika ngazi hizo tofauti tofauti. Na kuelekea katika uchaguzi huo, basi tutakuwa tunafanya mahojiano na viongozi tofauti tofauti, wanasiasa tofauti tofauti ambao watatueleza wao mategemeo yao kwenye chaguzi hizo zinazokuja na wito wao kwa vijana na wananchi kwa ujumla. Kwa leo tutakuwa na mgeni wetu ambaye ni mbunge wa viti maalum kutoka Chama cha Mapinduzi, Bi Zainab Katimba, ambaye anawakilisha makundi mawili katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kundi la vijana na kundi la wanawake. Karibu sana studio za MCL.
Asante sana, nashukuru.
Sawa sawa. Hii ni mara yako ya kwanza kuja katika ofisi za MCL. Labda kwa niaba ya watazamaji wetu, labda ungetueleza, pengine ungetupa utangulizi mfupi au mdogo tu, pengine Zainab Katimba ni nani, ulifikaje fikaje katika harakati zako za kisiasa na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Mimi naitwa Zainab Katimba, ni mbunge wa viti maalum ninayewakilisha kundi la vijana, na ukiacha hivyo tu ni mwanasheria, wakili wa kujitegemea. Lakini harakati za kuingia tuseme kwenye uongozi, sio lazima siasa, nilianza katika umri mdogo kuanzia nikiwa niko shule. Kwa sababu kuanzia nikiwa shule primary school niligombea nafasi mbalimbali za uwakilishi wa darasa, nikawa kiranja wa darasa, nikaendelea nilivyoelekea form 1, form 2, form 3, form 4, miaka yote nilikuwa ni kiongozi mpaka mwaka wa nilivyofika form 4 kidato cha 4 nikawa ni head girl katika shule niliyokuwa nasoma. Nikaondoka nikaelekea form 5, form 6, na penyewe nilikuwa ni kiongozi, nilikuwa ni prefect. Lakini nikaenda chuo kikuu nikawa mbunge wa darasa chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikagombea, ikafika hadi wakati niligombea uraisi wa kitivo cha sheria ambacho sasa hivi ni Faculty of Law. Kipindi kile kilikuwa ni kitivo cha sheria.
Mwaka gani hilo?
Ilikuwa ni mwaka 2012, 2012. Baada ya hapo sasa nikaingia kwenye siasa za umoja wa vijana, nikagombea nafasi mbalimbali za uwakilishi katika ngazi ya kitaifa na nikafika hadi kuwa kiongozi katika jumuiya ya umoja wa vijana wa CCM, na mwaka 2015 ulipofika nikagombea nafasi ya ubunge kuwakilisha vijana na nikashinda, na leo hii ni mwakilishi wa vijana wenzangu kama ninyi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana. Kuwakilishwa ni jambo zuri sana, na ukweli ni kwamba ukipata nafasi ya kuwakilisha kundi fulani inakuwa ni faraja kwa upande mmoja, lakini pia inakuwa ni mzigo kwa upande mwingine, kwa sababu inakuwa ni jukumu umejibebesha. Labda kwa ufupi tu unaweza kutuambia katika kazi yako ya uwakilishi wa vijana. Vijana wanataka kufahamu, kwa mfano mimi binafsi nataka kufahamu, kwa mfano umetuwakilisha kwa kiasi gani bungeni? Tuna matatizo mingi tu vijana yanatukabili leo, madawa ya kulevya, masuala ya ajira na vitu vingine kama hivyo. Pengine kwa kiasi gani pengine umefanikisha kazi yako ya kuwakilisha vijana kwenye chombo chetu cha kutunga sheria?
Ndio, sasa nikiwa kama mbunge ninayewakilisha kundi hili maalum na mahususi la vijana, kwa sababu sote tunafahamu ukiangalia katika jumla ya idadi ya watu Tanzania, Sisi vijana ndo tunachukua nafasi kubwa, tunachukua asilimia kubwa. Sisi vijana ndo tuko wengi. Kwa hiyo nikiwa kama mbunge wa kundi hili adhimu, nimeweza kufanya shughuli mbalimbali, lakini kwa uchache nizungumzie jitihada ambazo nilifanya kuitaka serikali, kwa sababu nilipeleka hoja binafsi bungeni kuhusiana na kuitaka serikali iweze kutunga sera ya mafunzo kwa vitendo kazini, kwa Kiingereza chake internship policy, kwa ajili ya wahitimu wa vyuo vya elimu ya juu pamoja na vyuo vya ufundi. Yaani kwa sababu unakuta vijana wakimaliza elimu, wakimaliza chuo tuseme, wakimaliza kwenye vyuo vya ufundi au vyuo vya elimu ya juu, wanaenda kuingia kwenye soko la ajira kutafuta kazi kwa njia ya kuajiriwa. Lakini unakuta akiingia kwenye soko la ajira anakutana na changamoto ya au kigezo cha kupata kazi akiwa ana uzoefu. Yaani unatakiwa uwe una uzoefu 2 years experience, 3 years experience, 5 years experience, 10 years experience kwa kazi zingine.
10 years experience.
Kwa hiyo unakuta kila kazi anayotaka yeye kuiomba anaonekana kwamba hana sifa kwa sababu hana uzoefu. Sasa swali linakuja, kijana huyu atapata lini uzoefu kama kila kazi anayoiomba anatakiwa awe ana huo uzoefu? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni swala ambayo nilikaa na asasi mbalimbali za vijana, tukakaa tukajadili, wakatoa maoni, tukakubaliana. Sasa mimi nikiwa kama mwakilishi na channel mawazo kutoka kwa vijana, hata kwa kukutana na wewe leo hapa, mimi naamini kwanza nimefurahi nimekutana na vijana wengi, kwa hiyo naamini pia nitapata hizo changamoto zao ili niweze nikazisemea bungeni. Kwa hiyo baada ya hapo nikapeleka bungeni, na mimi ninachoshukuru serikali ikalichukua swala hili, ikachukua ile hoja ya msingi, na hivi tunavyozungumza mara kadhaa mawaziri wamezungumza katika bunge wakisema kwamba kigezo hicho sasa cha kuwa na uzoefu, kazi zote zinazotoka zinataka kijana awe ana uzoefu miaka 2, miaka 3, zimeondolewa, kasoro kwenye kazi zile ambazo ni lazima uwe una uzoefu. Kwa mfano kama mkurugenzi tuseme CEO wa taasisi fulani, tuseme labda mkurugenzi mkuu wa taasisi kubwa fulani ambayo ni obvious lazima uwe una uzoefu kidogo wa kufanya kazi katika nafasi zingine kabla hujaenda kwenye nafasi ya uandamizi. Kwa hiyo hilo ni jambo mojawapo ambayo mimi binafsi nafarijika kwamba ni changamoto ya vijana, wamekuwa wakizungumzia, wamekuwa waki-experience wanapoingia kwenye field kutafuta ajira wanakutana nayo, na mimi niliweza kuichukua nikaipeleka bungeni na serikali imepokea, na kuna mafunzo hata ya wanagenzi wale mafundi mchundo wanaweza kupata mafunzo kwa vitendo, wanakuwa attached, wanafanya kazi baada ya kufanya hiyo kazi yani kufanya hiyo internship au hayo mafunzo kwa vitendo, wanapewa vyeti ambavyo hivyo vyeti vinatambua, yani vina fill ile gap ya kwamba unahitaji experience, kwa sababu tayari ulishafanya mafunzo kwa vitendo na umepewa cheti kinachotambulika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata unapoingia kwenye soko la ajira kidogo unajikuta uko kwenye position nzuri.
Alright.
Ndio, kwa hiyo ni jambo mojawapo ambalo mimi nafarijika nikiwa kama mwakilishi wa vijana nimeweza kulisimamia na kuona limefanyikiwa.
Alright. Sawa sawa.
Ndio.
Ni jambo zuri sana. Na Zainab, nataka nikuulize swali hili kwa sababu ni moja kati ya mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana, ushiriki wa wanawake kwenye siasa. You happen to be a mwanamke lakini vile vile kijana.
Ndio.
Labda pengine unazungumziaje nafasi yako kama mwanamke kijana kwenye siasa? Kuna changamoto ambazo zinakuja kwa sababu tu ya jinsi ulivyo, au wewe unahisi ni kitu cha kawaida tu kwamba yani I mean, unahisi kwamba kuna ule wanawake fulani unapokuwepo bungeni au unapokuwepo katika harakati zako za kisiasa? Unaweza kutueleza labda hilo kwa uzoefu wako labda?
Ndio, ndio. Sasa kwa muda mrefu sana, sio tu Tanzania na wala sio tu bara la Afrika, lakini dunia nzima, Vijana na wanawake wote kwa nafasi zao, kila mmoja kwa kundi lake, wote wamekuwa wakiimba wimbo mmoja, japokuwa haufanani sana kwa sababu changamoto zinatofautiana, lakini vijana kwa miaka mingi wamekuwa wakiimba wimbo wa kutaka kuingia katika nafasi za maamuzi, kushiriki katika nafasi za maamuzi ili na wenyewe waweze kuwa sehemu ya kuchochea maendeleo katika jamii. Lakini sio hivyo tu, wanawake kwa miaka mingi na hata katika mikataba mbalimbali ya kimataifa na hata katika mikataba ya kikanda, wanawake na wenyewe wamekuwa wakiimba wimbo wa kutaka kupata nafasi katika uongozi, katika nafasi za maamuzi. Kwa hiyo kundi la vijana, lakini kundi la wanawake. Na mimi kwa sababu nina sura ya makundi yote mawili. Nina sura ya kijana, lakini nina sura mwanamke kwa upande mmoja. Kwa hiyo nitataka kwanza nianze kuzungumzia kundi la vijana. Kwa hiyo kundi la vijana, harakati zimeendelea, na sasa ukizingatia kwa sababu Tanzania ukiangalia jumla ya idadi ya watu, vijana sisi ndio tunachukua nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo inaleta maana zaidi kama sisi vijana pia tukiwa tuko kwenye sehemu ya kuchochea maendeleo kwa kushika nafasi mbalimbali za maamuzi, ikiwemo ubunge, ikiwemo URC, ukuu wa mkoa, ikiwemo ukuu wa wilaya, ikiwepo mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ikiwemo nafasi zote kwa ujumla, hata kwenye nyanja za kiuchumi, kuwa wakurugenzi wa taasisi kubwa ambazo zinachochea maendeleo na uchumi kwa ujumla wake. Kwa hiyo mimi nitambue na nipongeze jitihada ambazo zimefanyika nchini kuhakikisha kwamba vijana tunaweza kupewa nafasi katika vyombo mbalimbali vya maamuzi.
Sawa sawa.
Sote ni mashahidi, siku hizi tunaona wakuu wa mkoa ambao ni vijana, lakini tunaona wakuu wa wilaya ni vijana, tunaona wakurugenzi ambao ni vijana, tunaona wafanyabiashara, watu ambao wana kampuni zao na zinafanya vizuri ambao ni vijana. Tunaona kwenye nyanja tofauti tofauti za kijamii vijana na wenyewe wameshika nafasi, na hili ni jambo la kujifariji, lakini kuendelea, tuendelee, tusiishie hapa. Vijana inabidi tuendelee zaidi kwa sababu tunategemewa. Lakini sasa tukija sasa upande wa wanawake, kwa sababu umeuliza upande wangu kama mimi, na mimi nimeeleza nina sura zote mbili za ujana na wanawake. Kwa hiyo kwa upande wa wanawake, na kwenyewe kumekuwa na changamoto ambazo zinatokana zaidi kutokana na mila, culture, yani kwamba huko zamani maisha yetu mwanamke ni mtu wa namna gani? Je, mwanamke alipewa nafasi ya kwenda shule? Je, mwanamke alivyoenda shule yeye challenge zake zilikuwa vipi ukikompea na mwanaume? Je, majukumu hata ya kijamii ya mwanamke na mwanaume, je, yanatoa usawa wa hata kupata elimu au kuelimika kati ya mwanaume na mwanaume? Je, mtoto wa kiume anayesoma na mtoto wa kike, mazingira yao ya kijamii nyumbani, majukumu yao ya kijamii nyumbani yanafanana na yanawapa usawa wote kuweza kupata elimu?
Okay, Zainab, mimi tu, unajua suala la vijana kuwakilishwa kwenye nafasi za uongozi, sema swali sasa hivi lisiwe kwamba je, tumepiga hatua au hatujapiga hatua. Actually hilo itakuwa ni swala la kipuuzi sana mtu kuuliza, kwa sababu kila mtu anaona jinsi vijana wanavyowakilishwa katika nafasi tofauti tofauti au ngazi tofauti tofauti za uongozi.
Yes.
Swali ni kwamba vijana wameweza kutimiza kile ambacho wametegemewa kwa kukabidhiwa zile nyadhifa tofauti tofauti. Namaanisha kwamba vijana siku nyingi tumekuwa tukipiga kelele tushirikishwe, lazima kuwe na ushirikishwaji wa vijana. Lakini wewe kwa mfano, tathmini yako, ushiriki ni mkubwa, vijana wengi wanachukua nafasi tofauti tofauti za uongozi, lakini unapoangalia kwa mfano, kwa tathmini yako wewe, unaona vijana wanafanya kazi vizuri katika hali ambayo inawashawishi wa viongozi wetu kutushirikisha zaidi kwenye nafasi za uongozi?
Binafsi mimi naona vijana wanafanya vizuri sana sana. I'm very impressed. Na Kufanya kwao vizuri, mimi naamini ndio maana leo hii hata tukienda kwenye uchaguzi, ukimsimamisha kijana, ukimsimamisha na rika lingine, huyu kijana atakuwa na nafasi kubwa. Maana yake nini? Tayari hata jamii inatambua uwezo wa kijana. Uwezo wa kijana unakuja katika mambo mengi, unakuja hata pia katika nguvu, unakuja katika mawazo mbadala, mawazo ambayo yanaendana na wakati, uthubutu, mambo mengi mengi kama ya namna hiyo. Kwa hiyo mimi naamini vijana wanafanya vizuri. Na hata ukiangalia historia utagundua hata ukombozi wa nchi yetu, tuseme kipindi cha liberation struggles, walioongoza mapambano ya kuikomboa hii nchi yetu kutoka kwa wakoloni ilikuwa ni vijana, kwa sababu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kipindi akiungana na vijana wenzake kwa wakati huo kukomboa nchi yetu, walikuwa ni vijana na waliweza kufanya kazi kubwa na kazi nzuri. Na leo hii bado tuna mifano mizuri ya vijana ambao wanafanya kazi vizuri sana, hata sio tu kwenye nyanja za uongozi wa kisiasa, hata katika sekta nyingine. Kwa mfano hapa juzi tumepoteza kiongozi mahiri sana katika masuala ya vyombo vya habari, marehemu Ruge. Alikuwa ni mfano mzuri sana ambaye alionyesha yeye kama kijana aliweza kuleta mabadiliko katika swala zima la habari.
Lakini mtazamaji kule atakuwa anajiuliza na imagine tu atakuwa anajiuliza kwamba kwa mfano Mheshimiwa Rais Magufuli kwa mfano amekuwa akielezea kusikitishwa kwake sana, hata hotuba ya jana kama itakuwa umesikiliza,
Ndio. Ndio. Ndio.
ameonyesha kuvunjika moyo kutokana na baadhi ya watu ambao amewapa nafasi tofauti tofauti. Lakini ukiangalia kwa ukaribu utakuja kuona kwamba wanaolengwa ni vijana. Na ukija ukiangalia pia unakuja kuona baadhi ya madedi kwa mfano au na madisi ambao walikuwa hawaelewani, hawasemeshani, watu ambao wanapaswa wafanye kazi pamoja ni vijana. Labda pengine wewe kwa mtazamo wako umesema kwamba vijana wanafanya kazi vizuri na wanakuimpress, labda ni eneo gani ambalo wewe ungewashauri kwa mfano vijana wenzetu ambao wapo katika nafasi tofauti tofauti za uongozi ili waendelee kukuimpress na waendelee kumuimpress rais pia? Kwa sababu wakimuimpress rais, rais akiridhika manake na vijana wanaridhika na kazi nyingine za ujenzi wa taifa zinaendelea. Eneo gani labda vijana walizingatie sana ambao wapo katika nafasi za uongozi?
Yes. Sasa uongozi unakuja na changamoto zake, na unapokuwa kiongozi kuna vitu vingi inabidi kama ukiwa kama kijana uvisacrifice wanasema. Kwa maana inabidi sasa uwe mtu mzima, yaani uvae utu uzima. Kuna vitu fulani ambavyo ungefanya tuseme kwa umri wako kidogo inabidi uachane navyo ili uweze kufocus na uweze kufanya majukumu. Na mimi niseme kwamba hamna mtu ambaye hatelezi. Unajua hamna mtu ambaye hakosei, na wanasema kufanya kosa sio kosa, lakini kurudia kosa ndio kosa. Na vijana wanahitaji kuwa mentored. Yaani wanahitaji kulelewa, kuongozwa na kuweza kufanya vizuri. Hata ukiangalia leo hii viongozi ambao wamekuwepo huko zamani walianza kwa umri mdogo, watakuelezea sio kwamba katika career zao, political career au uongozi, hawakuwahi kuteleza sehemu yoyote. Cha msingi ni kusonga mbele pale unapokuwa umejikwaa, unaenda mbele, na sisi vijana tuweze kusapotiana, tuweze kupeana nguvu. Kama ukiona kuna jambo unaweza kumshauri mwenzako ambaye yupo kwenye nafasi fulani, unamshauri, tunaenda mbele. Nadhani hilo ndio swala la msingi.
Alright, tuzungumzie kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja.
Yes. Ndio.
Pengine neno lako kwa kinachoendelea mitaani sasa hivi, and I'm going to be honest with you. Iwe ni mtaani, iwe ni kwenye mitandao ya kijamii. Inaonekana kama vile vijana, kwa sababu ndio wengi wamejaza hizo platforms, hawaoneshi yani kama umuhimu wa kwenda kujiandikisha Kwa ajili ya kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Yes.
Unadhani kwa sababu gani kuna hizo hisia za watu kutaka kushiriki kwenye uchaguzi? Unadhani tatizo ni nini labda?
Kwanza mimi hisia hizo sina, yani sizijui, lakini naamini kwamba kama zipo, vijana wenzangu wanisikie kwamba kwenye maisha kuna unachagua moja kati ya vitu viwili. Moja ni kunapokuwa na changamoto yoyote katika jamii, moja ni kulalamika kuhusiana na hiyo changamoto na kuto kufanya jambo lolote, lakini mbili, unapokuwa kuna changamoto yoyote, wewe uchukue nafasi ya kusimama kufanya jambo ambalo wewe unadhani kwenye fikra zako inaweza kutatua ile changamoto. Kwa hiyo kuna mawili, unaweza ukadecide you lament, unalalamika tu bila kufanya jambo lolote, unakosoa tu bila wewe mwenyewe kuchukua jukumu lolote, au mbili, wewe una step in kuwa a responsible person na kuona kwamba ni jambo gani mawazo yako yale uliokuwa nayo uliotumia kuyakosoa, unaingia sasa katika mazingira ya kuwa mtatuzi wa ile changamoto katika jamii. Kwa hiyo sisi vijana tuna jukumu la ujenzi wa taifa letu. Tuna jukumu la kuingia na kushiriki katika kuchochea maendeleo katika nchi yetu, kama walivyofanya wazee wetu. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alichukua jukumu la kuona hii nchi yangu, hii nchi nzuri, kwa nini inaangamia? Mimi kama kijana au mimi kama Mtanzania, ngoja niingie nifanye jukumu hili ili kutatua changamoto. Kwa hiyo na vijana wawe wana mtazamo huo huo. Mimi nawaomba sana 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 vijana wenzangu, kwa sababu sisi ndio tuko wengi. Kwa hiyo taifa hili linategemea sisi. Kwa hiyo tujitokeze kwanza, tujiandikishe katika daftari la kudumu la wapiga kura, lakini pia tuwe na uthubutu wa kuchukua fomu na kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa.
Sawa sawa, umeongea vizuri sana. Na najua wewe si msemaji wa Chama cha Mapinduzi.
Ndiyo.
Najua Chama cha Mapinduzi kina wasemaji wake. Lakini ni desturi kwamba tunasema mimi nafanya kazi Mwananchi.
Yes.
Nikitoka nje watu hawajui kama kuna msemaji hapa. Hawajui kama kuna CEO hapa. Sema nyie Mwananchi hivi, nyie Mwananchi vile. Na inabidi uitetee kampuni yako. Huwezi kusema mimi sio msemaji. CCM kwa mfano, Chama cha Mapinduzi lazima kitakuwa ni mshiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja. Pengine unaweza tu ukatuambia pengine mmejipanga vipi labda kama chama labda.
Tumejipanga kushinda nadhani. It's obvious. Hata mwenezi wetu si alishasema, alishatoa kauli, si ndio? Kama mmefuatilia kwenye vyombo vya habari, msemaji wetu ambaye ni katibu, yes, katibu wa uenezi, itikadi na uenezi, ndugu Humphrey Polepole alishatoa kauli.
Bwana Humphrey Polepole. Itikadi.
Lakini nadhani pia hata kauli ya chama inajulikana. Sisi ni ushindi wa tsunami. Kwa hiyo nadhani ni hivyo. Ni swali la kichokozi lakini ndo majibu yake ndo haya.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa sawa. Nilikuwa tu nataka kufahamu, wewe ni kijana ambaye lazima utakuwa una ndoto kubwa sana na maoni au maono makubwa sana. Hudhani kwamba sio fair kushiriki kwenye uchaguzi na vyama tofauti tofauti katika hali ambapo kwa miaka zaidi ya 4 vyama vingine vilimekuwa vikibaguliwa kufanya siasa na leo mnaenda kushindana navyo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa? Huoni kwamba kidogo sio fair kwa mtazamo wako wewe?
Vimebaguliwa vipi?
Kwa mfano kama kutokufanya mikutano ya siasa au kufanya shughuli za kisiasa kwa muda wa miaka 3, miaka 4, si ndio katazo la serikali la
Kweli? Ni kweli kwamba havijafanya siasa?
tofauti na Chama cha Mapinduzi. Unajua wewe mwenyewe kabisa unajua kumekuwa kuna wanasiasa kukamatwa, mikutano kuvamiwa, kufanywa hivi, kufanywa hivi. Na kuuliza wewe kama kijana tu, mwanasiasa kijana ambaye lazima utakuwa una maono, hudhani kwamba kidogo sio fair?
Yes. Yaani kwanza Unavyosema kwamba watu wamekatazwa kufanya siasa, sijui labda sijui
Hatuna katazo la kufanya siasa Tanzania.
ubadilishe sijui swali.
No, tuna katazo la kufanya siasa Tanzania.
Yes. Kwamba kuna katazo la kufanya siasa? Sio kweli.
Kweli sio kweli?
Sio kweli. Sio kweli. Nadhani wewe unazungumzia mikutano ya hadhara ambayo kwa mujibu wa taratibu kufanya chama chochote cha siasa kikitaka kufanya mkutano wa hadhara lazima kipate kibali kutoka polisi.
Wananyimwa.
Yes. Sio, wewe ngoja twende taratibu. Inabidi ipate kibali kutoka polisi. Na kama kupata kibali kutoka polisi, tafsiri yake ni nini? Kwa sababu mkutano wowote wa hadhara unahusisha watu wengi na wanahitaji ulinzi. Kwa hiyo muktadha wa kutaka vyombo vya ulinzi au tuseme polisi washirikishwe, msingi wake unakuwa ni huo. Na hamna, nikwambie kitu, hamna chama chochote cha siasa vyote ambavyo vinafanya mikutano ya hadhara. Vyama vyote vinafanya mikutano ya ndani kwa kufata utaratibu. Hamna chama chochote, sijui wewe utakuwa umeona wapi, labda wewe pia utoe evidence.
Anamaanisha kwa mfano kuna vyama vya siasa vinazuiwa hata kufungua matawi.
Yes.
Hujasoma kwenye habari?
Hamna kitu kama hicho.
Hakuna eh? Okay, no problem, no problem.
Hamna. Hamna.
Sasa tuzungumzie kitu kuhusiana na mipango yako sasa kama mwanasiasa.
Yes.
Pengine una malengo gani? Labda ni kwamba tunakuja kwenye uchaguzi mkuu 2020 ambapo tutapata fursa ya kuchagua wabunge, wawakilishi na rais wa Tanzania na rais wa Zanzibar. Wewe unajiweka katika nafasi gani labda tukikaribia, au ni mapema kutangaza nia?
Sio kutangaza nia. Kimsingi zaidi mimi nataka kuwa encourage vijana wenzangu kwamba unajua uchaguzi huu wa serikali za mitaa na wenyewe unaweza ukawa ni sehemu ya kupata uzoefu. Kwa hiyo washiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini tunapoenda mwakani 2020 kuna uchaguzi wa madiwani na wabunge. Mimi ningependa vijana na wanawake wengi wajitokeze ili waweze na wenyewe kugombea nafasi hizo. Mimi naamini likipatikana kundi kubwa la vijana kwenye nafasi mbalimbali za maamuzi, vijana tutaweza kushirikiana kwa pamoja kufanya maamuzi yenye manufaa kwetu, lakini na kwa jamii nzima ya Watanzania. Lakini kupatikana pia wanawake inakuwa ni jambo zuri kwamba changamoto zile masuala ya afya, ukiwa kwenye nafasi ya maamuzi, wewe kama mwanamke utaweza kufanya maamuzi kwenye masuala ya afya, utaweza kufanya maamuzi kwenye masuala ya kiuchumi, masuala ya maji, masuala ya upatikanaji wa huduma mbalimbali kwenye jamii. Kwa hiyo vijana na wanawake wajitokeze kwanza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu ili na wenyewe waweze kutoa mchango wao kupitia nafasi hizi ambazo zinaenda kugusa moja kwa moja maendeleo katika mitaa, katika vijiji, katika vitongoji. Lakini sio hivyo tu, hata vijana wanapata uzoefu, kwa sababu kupitia nafasi hizi, mimi nitakupa leo ushuhuda, pale bungeni kuna hadi mawaziri ambao walianza nafasi zao kupitia nafasi hizi za serikali za mitaa. Wamekuwa wenye viti wa mitaa, wameenda, wamepanda, wamepanda mpaka wamefika nafasi ya uwaziri. Kwa hiyo mimi nawaomba vijana wenzangu wajitokeze mwaka huu kwanza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wagombee na wapige kura, lakini mwakani pia kwenye uchaguzi wa uchaguzi mkuu ambao ni wa madiwani pamoja na wabunge.
Wewe utagombea
Mimi siwezi kuacha kugombea. Mwenyezi Mungu akinipa afya, Mwenyezi Mungu akinipa afya, akinipa uhai, umri, mwakani nipo kwenye mchakato kwa sababu nimekuwa hapo kwenye mchakato, nimekuelezea kuanzia nikiwa darasa 7.
au utabaki viti maalum?
Kwa hiyo bado sijafikia umri wa kustaafu.
Sawa sawa.
Yes.
Zainab, mimi nakushukuru sana kwa maoni yako, umeeleza vizuri tu na mimi sina la ziada isipokuwa kama una neno lako la mwisho labda kwa Watanzania, kwa vijana ambalo ungependa tufungie nalo.
Ndio. Sawa. Watanzania na hususan nitalenga kwa vijana wenzangu, lakini pamoja na wanawake, Ninaomba sana tufahamu sisi vijana ni kundi maalum ambalo linahitaji kujihusisha na masuala ya maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo mchango wetu unahitajika, mchango wetu unahitajika hata kwenye nafasi hizi za maamuzi. Kwa hiyo nawaomba sana vijana wenzangu, lakini pia bila kuwasahau wanawake wenzangu, tujitokeze kwanza kuhakikisha kwamba tumejiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, lakini pia tuhakikishe kwamba tunakuwa na uthubutu wa kuchukua fomu na kugombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi wa tarehe 24 Novemba 2019, uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi naamini nchi hii tutaweza kuijenga sisi sote, kila mmoja akichangia mawazo yake, tukashirikiana, tukawa kitu kimoja. Tusiwe walalamikaji, lakini tuwe sehemu ya kutoa michango yetu ili kuleta maendeleo katika jamii yetu.
Sawa sawa, mtazamaji wa MCL Talk, hayo ndio maneno ya Bi Zainab ambaye anatuwakilisha vijana kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutumia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Na hapa ndo tumefikia tamati ya kipindi chetu hiki kifupi. Mpaka mara nyingine, endapo kama utakuwa una pendekezo la nani aje hapa kwa ajili ya mazungumzo kama haya, unaweza katuwekea kwenye comment section yetu hapo chini. Mimi ni Khalifa Saidi, na nilikuwa na dada yangu Zainab Katimba. Dada Zainab, karibu tena MCL.
Asante Khalifa, nashukuru.
Na nakutakia kila laheri katika harakati zako.
Asante, asante, nashukuru.
Ubarikiwe sana.
Amina, nashukuru.
Subscribe MCL Digital.